Kweli? Maana watu wale tunajua hawapendi hiyo ukweli, wanapenda hiyo maneno mengine. Akaniambia nitasema ukweli, sitaenda kusema uongo, usinidoubt hapo, na sitaenda kutusi, usinidoubt hapo, lakini nataka kusema Kenya pia inataka watu wenye maadili na watu wenye imani ili waweze kutoa uongozi kwa njia ya uungu kwa watu wa Kenya. Kaambia basi hiyo Kenya mimi sijajua, lakini kama umeamua basi roho yako imesema ni wewe utajaribu. Nikampatia mfano wa mzee mmoja wewe wangu wa kanisa ambaye nilifanya lekano nikiwa kule Kericho, na akasema siku moja atasimama kiti ya ubunge, na wenzake waliposikia wakajua sasa huyu mzee wa kanisa tutamchezea vile tunajua. So alipopanga mkutano yake ya kwanza, walipanga vijana wakawalewesha, walikuja kutusi huyu mzee wa kanisa, wakamtusi. Mzee akasema kuanzia leo sitaki hiyo kitu tena, mimi siwezi. So nikamwambia kuna mzee mmoja yangu alijaribu, lakini vile alifanywa, wewe usijaribu. Lakini akaniambia watu wangu ni tofauti na wale. Kaambia basi tutaweka maombi. Hiyo ndio siku moja alinishangaza sana, lakini alisema ataamua kwenda kuleta mabadiliko kwa njia sahihi, na tukaomba na yeye. Kwa hivyo tunamjua yeye ni mtu ambaye akiamua ameamua, na ilifika mahali alifika, lakini ilikuwa roho yake ni kutaka kusaidia watu wake wapate maendeleo kwa njia sahihi. Leo hii hatutaongelea sana hayo, yamepita. Tunataka kuongea juu ya maisha yetu, hasa sisi ambayo tumebaki bado tuna uwezo wa kusikiliza na kubadilisha maisha yetu. Biblia inatufundisha section ya kwamba tunaweza unganisha wote mpaka tukose hata mwelekeo tujue hata alafu Q ni queer. Mmesikia kitu na inaitwa queer? Queer ni mpaka mtu mwanadamu anaenda na mnyama. Hata juzi katika jimbo la California Marekani walihalalisha sheria ya kwamba mwanamume anaweza oa mnyama, mwanadamu anaweza oa mnyama na kukawa na harusi ya mjamaa moja na umbwa yake. Ilikuwa inatembea ina trend kwa mitandao. Na ati umbwa amefungiwa net, wanaelekea kanisani kuona na huyu mwanaume, na mwanaume jitu kabisa kubwa sana. Hiyo ndio queer. So hiyo ni kukosoa Mungu, ni kusema vile Mungu aliumba sisi imepinduliwa. Na hata hii kupandisha bei ya mafuta, kuongeza ile 16 iende 16.